Kuna huyu msichana ambaye anaitwa Beti. Msichana huyu alikuwa anasoma shule ya sekondari hapo mjini Nigeria. Hasa siku hii bwana alikuwepo anarudi nyumbani. Hasa pale akamkuta mjomba wake pale amelala chini. Akashangaa ile kumwamsha mjomba wake amekamatwa na ugonjwa wa pumu. Ndipo akaanza pale kupiga kelele kwa majirani kuomba msaada, kwenda kuangalia dawa zake. Dawa zake zote zimeisha. Afu bibie Beti hana pesa hata kidogo ya kumhudumia. Basi akaona isiwe neno, akaenda kwa mshikaji ambaye anaitwa Uncle James. Uncle James huyu alikuwa anamtaka bibie Beti muda sana, alikuwa anamsumbua, lakini Beti alimkataa. Sasa leo hapa akaenda kwenda kuomba msaada wa pesa, akamuuliza ya kuwa kipindi kile wakati unaniambia unanipenda ulisema kuwa nikikukubalia utanifanyia kitu chochote. Uncle James akamwambia ndiyo, ukinikubalia nitakufanyia kitu chochote kile unachokitaka wewe. Basi bibi Beti akaona isiwe neno, kwa sababu anaumwa mjomba wake afu hana pesa, basi subiri amkubalie ili mradi apate kumpa pesa. Akamkubalia. Uncle James akafurahi, lakini bibi Beti akamwambia ya kuwa aya, nimeshakukubalia, basi nilikuwa nakuomba unipatie kiwango cha pesa kidogo ili mradi nipate kununua dawa ya mjomba wangu. Uncle James akakubali, akasema sawa, nitakupatia lakini pesa ipo ndani, tuondoke kwanza ukaifuate ndani. Basi bibi Beti kwa sababu alitaka pale kumtibia mjomba wake akaenda ndani. Swali zito hilo. Hivi unajua ndani amefanyia nini huko? Mimi na wewe hatujui bwana. Lakini vile vile nakukumbusha kubonyeza kialama cha kusubscribe channel hii ili uwe mwanafamilia zaidi wa channel hii. Na kama mara yako ya kwanza unaingia ndani ya channel hii, basi usiondoke bila kubonyeza kialama cha kusubscribe. Hasa bwana, baada ya muda kidogo bibi Beti akarudi nyumbani huku akiwa ameshika mfuko wa dawa. Hatujajua lakini mule ndani katoka kufanya nini. Kufika pale akamwamsha mjomba wake ambaye anaitwa Sabalo na kumpatia dawa. Mjomba wake akanywa, akajisikia vizuri kabisa pale, lakini akamuuliza, hivi Beti, hela ya kununua dawa hizi zote umepatia wapi? Beti akamdanganya mjomba yake ya kuwa zile hela zilizokuwa anampa mara ya kwanza aweke ndio zile zile ametumia kumnunulia dawa. Mjomba wake alishangaa kuona maanisha zile hela haukuzitumia? Ndiyo, sikuzitumia zile hela, nimemnunulia dawa. Basi akakubali akasema basi sawa, kama hivyo kesho nitafanya kazi, nikimaliza ile kazi nitakupa ili mradi upate kuwekezea hizo hela sehemu ulizotoa. Basi bibi Beti akakubali. Sasa huku bwana kulikuwa kuna marafiki ambao walikuwa wanamsubiri mtu. Walikuwa wanamsubiri nani? Walikuwa wanamsubiri bibi Beti. Bibi Beti akafika hadi pale. Basi baada ya kuongeaongea sana ikafika muda wa kuondoka nyumbani. Sasa ile wakati wanaondoka pale, bibi Beti kizunguzungu kikamshika. Basi marafiki zake wakamsaidia na kumweka pembeni. Lakini rafiki yake mmoja akakikamata kipimo ambacho ni cha mimba. Akashangaa hiki kipimo kinaonyesha kuwa ana mimba. Basi bibi Beti alivyoamka tu akamuuliza, hivi Beti wewe una mimba? Basi bibi Beti akajitahidi sana kuficha, lakini mwisho wa siku akaona isiwe neno, subiri niwaambie kwa sababu ni marafiki zangu wanaweza akaniambia chochote kile, ushauri wowote kile kunishauri. Basi akawaambia ya kuwa yeye ana ujauzito kwa sababu alienda kwa daktari kupima akaona ana ujauzito. Basi ndipo akamuuliza, ujauzito umeupataje? Nimeupata kwa ajili ya mjomba. Kwa ajili ya mjomba kivipi? Mjomba alikuwa anaumwa sana, alibanwa na pumu, hafu sikuwa na hela kabisa ya kumnunulia dawa, na mjomba wangu asingepata dawa angefariki. Hivyo nikaenda kwa yule mshikaji Uncle James nikamkubalia ya kuwa nimekubali kuwa naye, ndipo tukafanya naye vyote na akanipa hela nikampata kumnunulia dawa. Basi marafiki zake wakashangaa sana kuwa huyu tayari ana mimba na mjomba wake akijua itakuja kuwa kesi, na shule akijua atafukuzwa kabisa, itakuja kuwa kesi. Lakini vile vile wakamshauri ya kuwa asijaribu kutoa mimba, kwa sababu akijaribu kutoa mimba inaweza ikamkosti yeye kabisa, yani na maisha yake yanaweza kumgharimu. Basi bibi Beti akakubali. Sasa huku bwana bibi Beti akaona isiwe neno, ngoja akamshirikishe yule mtu aliyepata kumpatia ule mzigo mule tumboni. Akafika hadi pale kwake na kugonga, akatoka pale. Ile kumuona bibi Beti akataka kumkaribisha ndani, lakini bibi Beti akamwambia ya kuwa mimi nipo hapa hapa nje na kuomba wewe utoke ndani. Basi mwamba akatoka. Ile kutoka akamwambia ya kuwa mimi na ujauzito wako. Na akamuonesha pale kile kipimo cha mimba. Ile kukiangalia akaanza kukataa kwanza. Huu mimba ni ya nani? Akasema mimba hii ni ya kwako. Lakini mwamba akawa anakataa, akasema kwanza niondoshee huu upuuzi. Mimi nalokuambia mimi nina mimba, nataka na mpango wa kumtia mtu mimba ni nani? Niondoshee kwanza upuuzi na hapa nyumbani na kuomba uondoke. Akamfukuza pale bibie Beti akawa analia bwana. Ile kufika nyumbani sasa bibie Beti pale akiwa amekaa peke yake akawa anafikiria yule mzigo alikokuwa nao mule tumboni, akaanza kulia tu pale. Sasa mjomba wake wakati anatoka akamshangaa bibie Beti akasema vipi, mbona kama unalia? Lakini bibie Beti akamdanganya ya kuwa ninaumwa tu, Kidogo. Lakini unavyoonekana kama unaumwa hivyo, basi twende hospitali. Beti akamwambia kuwa sihitaji kwenda hospitali kwa sababu ninavyojiona kama nina malaria afu Panadol nishakunywa, kwa hiyo nitakuwa sawa tu hivi karibuni. Basi mjomba wake akamuondoa shaka, akamwambia kama ikizidi basi inatabidi twende hospitali. Basi bibi Beti pale pale akakubali. Sasa huku upande wa pili bwana Uncle James akamwita rafiki yake ili mradi apate kumshirikisha lile janga aliyomkuta. Akamwita rafiki yake huyo alikuwa ana udaktari, amesomea udaktari. Akamweleza situation nzima ilivyokuwa, ya kuwa yeye amempatia mimba mwanafunzi wa sekondari, alafu kama wakigundua shuleni na wazazi wake atafungwa miaka 30 jela. Sasa sijui atamsaidiaje. Basi rafiki yake akamshauri ya kuwa inatabidi ile mimba itoke wepesi sana, kwa sababu isipotoka rafiki yake ataenda kuozea jela, na kwa sababu Uncle James naye hakutaka kwenda kuozea jela, basi akasema basi sawa, ushauri wako nitautekeleza. Basi Uncle James akamwita Bibi Beti. Bibi Beti bwana akafika hadi kwa Uncle James, akamkaribisha kwa bashasha sana na kumwambia nakuomba ukae hapo chini. Basi Beti akakaa, akamwambia vipi, unaendeleaje? Naendelea vizuri tu. Huyo mtoto wetu. Basi nilikuwa naomba kitu kimoja. Bibi Beti akamuuliza ni kitu gani unachoniomba? Nilikuwa nakuomba hapa unywe dawa fulani hivi ambayo itasababisha tumbo lako lisiwe kubwa, yaani mimba itaendelea kukua lakini tumbo haitokuwa kubwa. Hivi kuna dawa kama hiyo? Sijui. Basi dawa hizi ukizinywa tumbo lako halitokuwa kubwa kabisa, yani tumbo lako litakuwa la size tu. Bibi Beti akawa anashangaa, hivi kuna dawa? Lakini kwa sababu yeye anasoma sekondari akasema inaweza ikawa iwepo. Basi pale akatoa dawa akampa na maji pale akamwambia anywe. Basi Bibi Beti akanywa. Ile baada ya kunywa akanamuuliza vipi unajisikiaje? Bibi Beti akanambia sijisikii vizuri. Basi akataka kumuingiza ndani pale. Ile pale anakaribia kumuingiza tu Bibi Beti akazimia pale pale. Basi akamchukua na kumuingiza ndani. Amezimia bwana. Sasa bwana huku upande wa pili wa mjomba wake akatoka katika mishemishe zake akata anarudi. Lakini akawa anaita Beti, Beti anashangaa hamna kitu.
Kawa anasema ngoja kwanza nilale, anaweza akarudi hata asubuhi, maana si unajua tena hao kwa kwenda kucheza cheza mbali ya. Basi Mwamba Sabalo akaenda zake kulala. Ilivyofika usiku akaamka pale.
Mjomba wake na Beti anaitwa Sabalo akaamka, akawa anashangaa dirishani kwa Beti amuoni bibi Beti. Basi akawaamsha pale majirani zake wote wawili, lakini wakamjibu ya kuwa hawajamuona. Basi Sabalo akaona isiwe neno, subiri akalala. Akaenda akalala. Sasa bwana, mida ya asubuhi bibi Beti anarudi, lakini ule utembeaji wa bibi Beti mimi na wewe hatuuelewi, lakini kama una D mbili basi unaweza ukaelewa ni nini kilichotokea kwa bibi Beti. Basi bibi Beti akafika hadi pale kwa mjomba wake, ndipo mjomba wake akamuuliza ya kuwa hivi ulikuwa unafanya nini usiku mzima na ulilala wapi? Ndipo bibi Beti akamdanganya mjomba yake ya kuwa nilikuwa kwa rafiki yangu najisomea, hivyo basi nikaona muda umeenda sana nikaamua kulala huko huko. Basi mjomba wake alimfokea sana na kumwambia ya kuwa siku nyingine ukitaka kulala kwa rafiki yako yoyote yule inatabidi unipigie mimi simu, au kama hauna simu inatabidi uje nyumbani uniambie, alafu ndo uende ukalale. Usijiamulie tu kwa sababu unajua mimi nilikuwa nawaza nini, na unajua kwa sababu mimi sijalala usiku mzima kwa sababu yako wewe. Basi bibi Beti akamwambia sawa, basi naomba kwanza nikajiandae ili mradi nipate kwenda shuleni. Sasa mjomba wake akamwambia kwani si ungejiandaa kwa rafiki yako ili mradi upate kwenda shuleni? Lakini akamwambia basi ingia ujiandae haraka ili mradi upate kuondoka. Basi bibi Beti akaenda kujiandaa pale, akafika hadi shuleni. Kufika shuleni akakutana na marafiki zake wote wawili wale, na akaanza kuambia leo nina habari ya furaha. Habari gani hiyo? Hivi unajua yule Uncle James aliniita jana? Ehe, kaenda kukuambia nini? Kaenda kunipa dawa ambazo mimba yangu inakuwa na tumbo halitaonekana. Nitafanya mtihani wangu wa mwisho vizuri kabisa na tumbo halitaonekana na mjomba hatoona. Yule rafiki yake mwingine alikuwa anafurahia sana, lakini rafiki yake mwingine alikuwa ana akili nyingi sana, akawa anashangaa ni dawa gani ambayo inasababisha tumbo lisiwe kubwa. Lakini akaanza kumuuliza, nielezee vizuri kuhusu hiyo dawa. Hiyo dawa ulivyokunywa ulijisikiaje? Da, nilikuwa najisikia kizunguzungu. Ehe, ikawaje? Nikazimia. Ulivyozimia ikawaje? Nikawa natoka na damu. Ukawa unatoka na damu? Ndipo akamwambia ukweli, hiyo dawa sio ya kufanya tumbo lisionekane, basi hiyo ni dawa ni ya kutoa mimba. Bibi Beti baada ya kusikia kuwa ile dawa ni ya kutia mimba, akawa anakasirika kabisa, akaanza kulia na akawa anakumbuka kabisa yule mamba alivyokuwa anambembeleza na kumwambia kuwa dawa ile sio ya kutoa mimba. Basi Bibi Beti akaishia kulia tu. Ndipo pale pale Bibi Beti akaanza kujuta, anasema da, bora ningemwambia tu mjomba yangu haya yote yasingetokea, hadi mimba inakuja kutoka. Basi pale pale bwana Bibi Beti wakati anarudi nyumbani anashangaa anamkuta mjomba yake na rafiki yake pale.
Ile mjomba wake kumwangalia mkononi ameshika panga na hisi anaenda kuua mtu huko. Rafiki yake basi akawa ashamweleza mjomba wake kila kitu kilichotokea, na mjomba wake tunamwona akashika panga pale anaenda kuua mtu. Basi huku bibie Beti akabaki na rafiki yake wanakumbatiana bwana, na hii ndio mwisho wa tamthilia hii. Basi hii inakufundisha ya kuwa wewe mwanafunzi, kitu cha kwanza ambacho hutakiwi kufanya katika maisha yako kujutia kitu au kujutia maamuzi yako. Ikiwa jambo lishatokea, ushapata mimba, basi inatabidi uwataarifu ndugu zako, jamaa zako, ili mradi mupate kujua suluhisho lipo wapi. Usikae nalo kimya kimya, litakuja kukuta kama lililomkuta Beti. Afu utoaji wa mimba ni hatari kwa afya yako. Ukiwa na jambo lolote, fanya wajulishe ndugu zako. Basi hii ni mwisho wa kigongo chetu hiki. Vile vile usisahau kubonyeza kialama cha kusubscribe, kucomment hapo, kucomment kitu ambacho umejifunza katika tamthilia hii, na vile vile bwana, nakuomba na kukumbusha tu uangalie tamthilia hizo zinazofuata. Kama kuna tamthilia ambayo inaitwa Baba wa Kambo, ni tamthilia mzuri sana hapo, na kama huijui ingia katika channel yangu utaipata. Basi nakuomba ubonyeze kialama cha kusubscribe. Asante sana, shukrani zote kwako.